Kama wote tunavyoelewa kwamba Chadema watafanya uchaguzi wao tarehe 21, na uchaguzi huu una msisimko mkubwa kwa sababu ya mazingira ya Chadema, lakini vile vile tumaini kubwa la Watanzania wapenda demokrasia ambalo wengi wanalo kwa Chadema kwamba ni mfano. Kwa hiyo wengi wanatarajia kuona ni jambo gani au mambo gani yatakayojiri na namna gani wajumbe watathibitisha kwamba wanaamini na kuiheshimu misingi ya kidemokrasia, lakini vile vile kuona namna bora ya chama kujihuisha, sio nikiiteje, lakini kama kurejuvenate, kwa sababu chama kinaweza kikawa na flow nzuri, yani mwenendo mzuri, na viongozi wamekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo utakuta chama kinapokaa katika hali moja kinazoea kila jambo, kinazoea kuibiwa kura, kinazoea kunyanyaswa, kinazoea wanachama wake kutekwa, kinazoea kushindwa. Sasa ukishakuwa na viongozi ambao wamezoea kushindwa, una secretariat ya kudumu ambayo imezoea kushindwa, kuna wakati inashindwa hata kukusanya data. Kwa hiyo yenyewe inafanya mambo kwa data za uchaguzi, kushindwa kujua tumefanyaje. Kwa hiyo unakuja kukuta unakuwa na mfumo mzima wa watu wanaofanya mambo kwa mazoea. Ukishakuwa na mfumo wa kufanya mambo kwa mazoea, maanake umeshafika kwenye climax. Kwa hiyo kinachoanza kushuka sasa ni kurudi kwenye zero. Lakini namna pekee ya kujireestablish na kuweza kwenda, tuige tabia ya mto. Ndio maana mto kuna sehemu ikifika unaanza kuchimba kwenda chini zaidi, na wengine wanasema ku rejuvenate, yani kuanza kujihuisha ili kuendana na changamoto za mahali. Sasa kwa pale ilipofika Chadema, Mbowe amefanya mambo mazuri sana. Sio yeye mwenyewe, wengi wamefanya, wote tumefanya, kwa sababu mimi nasikia kuna watu wanasema sio fulani amefanya. Chadema sio chama kilichojengwa kimfumo kama chama, ni chama ambacho kimejengwa na watu katika maeneo fulani mahalia. Ndio maana utakuta nguvu za Chadema nyingi ni mahalia kulingana na watu, mazingira na resources walizowekeza. Mimi sijawahi kuona mtu kwenye Chadema labda akisema yeye ndo anawekeza resources mwenyewe. Ukienda kwenye majimbo utakuta kuna watu wanafanya kazi huko. Kinachofanyika tu ni kubatizwa majina, wengine wataitwa watiania, wengine wadau wa chama, wengine ndio wanafanya kazi zote kule za bendera, mikutano, kugharamia ofisi za chama, kugharamia safari za viongozi, mikutano ile ya hadhara na kampeni na nini. Kwa hiyo utakuta kuna mazingira mapana ambayo kila mmoja amechangia, lakini lazima tutambue mchango mkubwa wa Mbowe ambao hauwezi kubezwa na mtu yote mwenye akili timamu. Lakini mimi vile vile niseme tu, mimi kwa upande wangu nilifikiri kwa hapo ilipofika Chadema kinahitaji ni dhahiri kwamba kinahitaji marekebisho, kinahitaji maboresho, kinahitaji kurejuvenate. Sio kwamba hao waliopo hawafai, lakini ni lazima ipate momentum mpya ambayo hii momentum lazima iwe ni ya kuitoa katika hali ilipo sasa ya mazoea, kuzoea kushindwa, kuzoea kuibiwa kura. Utaona 2020 hata kesi moja haikufunguliwa mahakamani. Ile sio picha nzuri kwenye Chama cha Mageuzi, sio picha nzuri. Hakuna mpiga kura anaweza kuja kupoteza muda wake kukupigia kura alafu akuone baada ya kupiga kura huilindi, huipambanii, basi hata kashindwe mahakamani. Kwa hiyo chama kishafika kwenye hiyo climax, maana yake kimezoea kila jambo, kimezoea kuibiwa, kimezoea kufungwa, kimezoea kubambikizwa kesi, kimezoea kunyimwa ushindi. Kwa hiyo chama kikishazoea kunyimwa ushindi kinakuwa kimebobea katika kushindwa. Sasa namna ya kutoka hapo ni kutafuta watu wapya wenye mtazamo mpya ili kuleta changamoto mpya. Hatusemi watoke nje, wanaweza nikawa ni wale wale wakafanya kubadilisha zile nafasi, lakini kikubwa ni kwamba kinahitaji uelekeo mpya.
Sawa. Huo uelekeo mpya, Mwabukusi, unaweza ukaletwa na kama nilivyosema na either aliyepo ama mwingine, ikiwa tu atakaa sawa sawa na kuweka mwelekeo mpya wa chama. Lakini mpaka sasa tunao watiania watatu ambao tumesikia kwamba wamechukua fomu na kurejesha, kwa maana ya yupo Mapunda, Lissu na Mbowe. Katika hao unadhani nani directly ambaye
unaweza na Mapunda maana Odero?
Naam, Odero Mapunda. Nani ambaye unadhani anaweza sasa akasimamia hayo ambayo unasema hata Kutimiza hayo ambayo unadhani Chadema inapaswa kufanya kwa sasa?
Mimi nadhani wenye uwezo wa kujua ni nani atafanya ni wanachadema, lakini nawatahadharisha kwamba Watanzania wana akili, wanaona, wanajua nani anaweza kuwatoa hapa walipo. Lakini ungeniambia Mwabukusi kapige kura, ningempigia Tundu Lissu, na nina sababu za kwangu za kumpigia Tundu Lissu. Simpigii Tundu Lissu kwa sababu ni malaika, lakini nampigia Tundu Lissu kwa sababu nafikiri is the right person who can take these new challenges. Lakini sio kusema kwamba yeye ni malaika, ni perfect 100%. Hakuna mtu perfect. Hakuna mtu perfect. Kila watu wana changamoto zao, wana uzuri, wana udhaifu. Kwa hiyo pale kwenye udhaifu ndipo tunapoimarishana.
Hizo sababu naweza nikazijua Mwabukusi, pengine unahisi ungalikuwa mpiga kura, kwa nini ungalimchagua Lissu na sio labda Mapunda, Mbowe?
Lissu ni muwazi, Lissu ni mkweli. Pakukukemea atakukemea, pakukupongeza atakupongeza. Lissu ni mtu anayetetea kile anachokiamini. Lissu anaamini katika katiba mpya. Lissu anaamini katika utawala bora. Lissu anaamini katika ulinzi na utetezi wa rasilimali za taifa. Lissu anaamini katika misingi ya haki za binadamu na kulindwa kwa haki za wazawa katika kumiliki ardhi, ambazo mimi nafikiri ni moja ya maeneo makubwa sana yanayoana na katiba ya Chadema. Kwa hiyo ni is the right candidate, kwa sababu hizo ndio changamoto zilizoko katika nchi. Kuna watu wanahoji wanasema, oh, Lissu ni mkali sana, Lissu hata engage. Hapana. Mimi siku zote nimesema mtu kama mzembe atakemewa kwa uzembe wake, lakini sehemu ya kuengage lazima tutamwambia, kama tunavyomwambia Mbowe pumzika, aingie Lissu. Kwa hiyo tutashindwa kumwambia Lissu kwamba kuna wakati wa kuongea? Hata Biblia imesema kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kutapanya, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kusherehekea, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kwa hiyo Lissu tunavyomkabidhi na kusema Lissu, sio kwamba tunamwacha na kwenda, tutamwambia hii ni nchi ambayo lazima ifike wakati tu tujenge mazingira ya kuzungumza, mazingira ya kuheshimiana. Huwezi ukajenga nchi kwenye impasse. Huwezi ukajenga nchi katika mgawanyiko wa 100%. Kama mimi nikikukataa wewe kwa 100% na mimi nikakukataa kwa 100%, tutapeleka wapi ni taifa? Kwa hiyo sio kwamba mimi naamini Lissu ni mtu anasikiliza ushauri wa watu. Kwa hiyo sio kwamba eti mtu mseme eti akipita Lissu sio anavyoongea, sio jamani, tusimpangie mtu kuongea. Kila mtu kaumbiwa namna yake ya kuongea. Tuangalie misingi ya kile anachoongea kina hoja, na sehemu ambapo mtu hataki kuwa accommodative kukaa na wenzake tumwambie hapana, hili ni swala la kukaa kama taifa tuzungumze, hili ni swala la kukaa kama chama, hili ni swala la kuweka msimamo, hili ni swala la kuweka alternative. Hii nchi ni yetu. Kwa mimi ninachoamini Tundu Lissu is the best candidate, lakini naamini kama ana madhaifu tutamsaidia kama ambavyo na mimi nasaidiwa na mwingine anasaidiwa. Hoja nyingi anazovamiwa nazo Lissu walikuwa wakinivamia mimi wakati nagombea TLS. Walikuwa wanasema Mwabukusi mgomvi, Mwabukusi anagombana na watu. Hawa hawa wanaosema anagombana na watu. Mimi nimefika, nimeengage very strongly bila kucompromise misingi ya chama chetu. Mimi sidhani kama umeona sehemu yote nagombana na mtu, lakini ukinichezea nitakuonyesha position kwamba this is the position, ili hatutaki. Hili hatutaki. Ukimwonea wakili tunaingia kwa nguvu zote, tunasema hili hatutaki, hatuvumilii. Jambo halijawa sawa sawa, tunatoa position. Ni swala la watu kupotea, tunatoa position. Swala la utawala wa sheria tunatoa position. Juzi tumetoka kutoa hata ushauri wa namna bora ya kanuni za serikali za uchaguzi wa serikali, uchaguzi mkuu, kanuni zake ziwe. Kuondoa mambo ya sijui huyu kashindwa kujaza fomu, kashindwa kufanya nini, tutoe vitu vya aibu. Kwa hiyo sisi kinachotakiwa ni kuremain kwenye principle. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba tuache kuwapangia watu wakae jinsi tunavyotaka. Yaani Watanzania wana tabia ya kutaka mtu labda azungumze kama yeye anavyozungumza, afanye kama yeye anavyofanya. Tundu Lissu ni Tundu Lissu. Tumemuona, wewe umewahi kumuona Tundu Lissu amepigana na nani? Toka umuone miaka yote. Anayekwambia Tundu Lissu hawezi kuwa kiongozi, huyo amekuwa kiongozi wa upinzani bungeni. Wewe uliwahi kumuona amewahi kuwa kiongozi au mwanasheria mkuu wa Chadema? Kuna siku yote umewahi kumuona akigombana na mtu? Huyu amewahi kuwa mwenyekiti na rais wa TLS vile vile.
Kwa hiyo Tundu Lissu sio kwamba ni mgomvi, mtu asimpaint hiyo picha. Tundu Lissu ni mtu ambaye anazungumza kile anachokiamini kuwa sahihi. Kwa mimi ninachofikiri ni kwamba lazima tumwambie pale tunapofikiri sio sahihi, na yeye tutamwambia kama tunavyowaambia wengine kwamba hili ni la kuzungumza kwa maslahi ya nchi, hili la kupinga, hili la kuweka position, hili la kuweka alternative. Ndivyo watu wanavyofanya. Kwa hiyo we need each other. Kwa mimi nadhani Tundu Lissu is the best candidate. Ningemsupport Tundu Lissu.
Sawa. Nashukuru kwa maoni yako na wakili Mwabukusi, wakati tunazungumza hayo nakumbuka swala la mawili tu. Pamoja na hayo ambayo umeeleza, kuna swala la usiri lakini busara. Hivi vitu vinadaiwa kuwa changamoto kwa Bwana Lissu Antipas, tofauti na mwenyekiti Mbowe wa sasa anayemaliza muda wake. Sasa huoni kwamba anaweza kuwa changamoto? Mfano kuna vitu ambavyo vinadaiwa kuwa vya ndani ya chama, Lissu amekuwa akituhumiwa na wanachama wenzake viongozi kwamba anakwenda kuvipeleka uraiani kwa watu ambao hawahusiki. Haiwezi kuwa changamoto ndani ya
Kwanza mtu anayesema busara, kipimo cha busara kiko wapi? Nini kipimo cha busara? Na huyo anayepima busara ni nani? Kwamba hii ni busara wala hii sio busara? Ni ujinga tu. Hakuna kitu kinachoitwa busara kinachoweza kupanga na kushindana na ukweli. Kama tuna uwezo wa kuikosoa serikali, kwa nini hatuwezi kujikosoa?
Mfano masuala ya rushwa, kwa nini asingekemea ndani ya chama?
Kwani akikemea nje ya chama kuna ubaya gani kama asikilizwi ndani ya chama? What is an offense? How can you call yourself a democratic party wakati tunataka kuficha uzembe? Kwani rushwa, madhara ya rushwa hayaishi ndani ya chama, yanatoka nje ya chama. Rushwa inakemewa ndani, inakemewa nje. Kwa hiyo huwezi ukasema eti swala la rushwa, watu wanakaa sehemu eti kutoa rushwa ni kutoa siri za chama. Ina maana hicho chama is a cartel, ni kundi la watoa rushwa. Let's be serious. Hakuna busara ya namna hiyo. Hiyo utakuwa ni upumbavu tu. Busara ni kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na uwazi tuliojiwekea, kuwaambia wanachama ukweli kuhusu uwajibikaji. Vyama vya siasa ni taasisi za umma, ndio maana zinaendeshwa kwa ruzuku zinazotokana na kodi zetu. Tuna haki na wajibu wa kujua nini kinaendelea kwenye vyama. Wanataka wajifungie wakae kimya, kwani hata anapokagua CAG haweki mahesabu yake wazi? Tunataka kutengeneza usiri kwenye vyama ni nini? Ni vyama vya wanatambika au wanafanya nini? Vyama vitakuwa wazi. Kwa hiyo hakuna busara yoyote katika kuficha ukweli. Kwa hiyo mtu kusema Tundu Lissu ana busara nadhani ni dhihaka na matusi. Huyu ni wakili mbobevu na moja ya sifa zetu ni ethics. Kwa hiyo Tundu Lissu ana ethics zote. Yeyote anayekwambia Tundu Lissu hana busara kwa sababu huyo ni mtu ambaye ni mjinga na hajui maana ya utawala bora. Mimi nitarajia ndo afurahiwe, ndo aungwe mkono, ndo kila mmoja ampongeze kwamba mtu huyu anastahili, kwa sababu tukiwa na mtu kama yule, manake mambo yote yanayofanyika kwa siri, mambo yote mabaya ambayo hatuyataki yatakuwa yakiwekwa wazi. Ndio aina ya viongozi tunaotaka, na uwazi kwenye jamii unaleta uwajibikaji. Siri inaleta urasimu, wizi na ubadhirifu kwenye sekta ya umma. Kwa hiyo tunakataa usiri, tunataka uwazi. Ndio maana unaona kwenye sheria tunatunga hata kwenye Access to Information Act ili watu wajue mambo gani yanaendelea wizarani, mambo gani yanaendelea wapi. Kwa hiyo tuache kuwa na akili mgando za kufikiri kwamba mtu akiwa mkweli basi hana busara. Siku zote nimesema kwamba kutamka jambo jinsi lilivyo ndio hekima. Yaani kusema nguo yetu imetatuka inatakiwa kushonwa ndio hekima. Yeyote anayeficha ukweli huu ndio hana busara. Yaani chama kinapokea rushwa, kinafanya mambo kwa rushwa, labda mtu anaficha, hilo ndio nasema hana busara. Lakini mtu anayesema jamani, hapa tunakosea, mbona tunaishambulia CCM na sisi tunafanya hivi hivi, alafu unaniambia huyu hana busara, una akili gani? Nadhani ni it's vice versa.
Swala la ufukara limekuwa likitajwa pia ndani ya Chadema kwamba chama kinahitaji mtu mwenye ukwasi. Mwabukusi, mtizamo wako ni upi kwenye eneo hilo? Na Lissu anaonekana kama mtu ambaye hajasimama sana kiuchumi. Huoni chama kinaweza kikamfia mikononi akiwa hivyo?
Kusema kwamba Chadema inahitaji mtu mwenye hela ni uongo. Hakuna hela inatolewa na mtu. Hata huyo mtu anayetoa hela anajilipa kupitia hizo hela za chama hicho hicho. Hakuna mtu anatoa hela ya Chadema. Chadema inaendeshwa na michango ya wanachama. Na ndio maana niliwaambia watu mimi nina mchango vile vile katika Chadema, katika eneo langu. Ndio maana ukienda saa hizi tofauti na nilivyokuwa mimi, ukuti bendera namna nilivyokuta, ukuti uhai na harakati za kile chama jinsi ulivyokuta. Kwa sababu gani? Nilikuwa na operate kutoka mfukoni kwangu.
Chama cha Chadema kinachangiwa na wanachama wake. Kesi zake tunaendesha kwa kujitolea. We incur millions of money. Huyu anasema anatoa hela za chama, anatoa kwenda wapi? Anatoa anajilipa yeye mwenyewe. Zinaendaga wapi? Mwambie akuonyeshe. Kesi tunaendesha kwa kujitolea. Wanachama wakifa tunawachangia kutoka mifukoni, wakiumwa tunachanga kutoka mfukoni, na wengine wenye michango mikubwa kabisa kwa chama mliona wanashindwa kutibiwa, wengine wanakamatwa kwenye shughuli za chama, hakuna wa kuwatetea. Hiyo michango mbona hatuoni ikija kusaidia wanachama? Sisi ndio tunaenda kufanya hizo kazi bure. Mpaka leo mimi nafanya hizo kazi bure. Toka nikiwa ndani ya Chadema na mpaka nimetoka ndani ya Chadema nafanya hizo kazi bure kwa kujitolea. Huyu anasema anatoa hela za kulipa kugharamia shughuli za chama, ni shughuli gani hizo anazogharamia? Hawapati ruzuku. Sasa hizi wanatuambia wamekusanya zaidi ya wanachama 500,000. Ni shilingi ngapi zinaingia? Lakini unashangaa leo wanafanya changizo la kutafuta hela za uchaguzi. Si ni kukosa uwajibikaji? Hakuna mtu mmoja anayeweza kusema eti yeye ndio akitoka kwenye vyama eti vyama vinakufa. Sio ukweli. Mimi ndio maana nilimwambia mtu mmoja, hivi vyama vinafanya siasa mahalia. Mimi 2020 chama kikuu cha upinzani kilichokuweko Busokelo ni NCCR. Mpaka kilipoanza ukora nikakiacha, nikaacha kufanya kazi za kile chama baada ya kuona kinafanya mambo ya kikora. Hiyo yote inakuonyesha kwamba siasa ni siasa mahalia maeneo yote. Kwa hiyo watu wanachagua mtu na wanachagua kwa gharama zao na kuendesha siasa kwa gharama zao, chama kwa gharama zao, kupanga ofisi kwa gharama zao. Hakuna mtu mmoja ambaye ndio anayetoa chama tu kwamba akitoka kitakufa. Ila wasipowasikiliza hawa watu wanachokitaka ndio watakiua. Kwa sababu hawa watu wakisema tunaenda upande B, nani atawazuia? Maana hawa ndio wenye nguvu. Hakuna chama, mimi nataka kuhakikishia hakuna chama chenye mfumo. Hata CCM sio chama chenye mfumo. Unaiona hai sababu kuna mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, afisa tarafa, mwenyekiti wa kijiji, nani wote wamekisika mle. Hakuna chama utanikuta structure ya chama inayofanya kazi as a party inayoitwa CCM. Sembuse hivi vyama vingine vya upinzani ambavyo vyote hivi vimerely tena kwa watu. Kwa hiyo watu ndio wanaobeba hivi vyama. Ndio maana watu wanaamua tunampa nani, tunaenda na nani. Ndio maana wanasema tunataka Chadema iwe hivi. Kwa hiyo sio mtu, ni watu. Watu wakiamua ndio wanaweza wakakiadhibu chama, sio mtu. Hakuna mtu anaweza kukiadhibu chama chochote kile kwa siasa za Tanzania.
Kwa kifupi, Mwabukusi, kwa nini yawepo hayo kama hayo unayoeleza ni ya kweli? Kwa nini yawepo hayo kwamba nahitaji mtu mwenye hela na nini?
Unajua kila mtu anafanya complication. Ndio maana uone safari ya mbinguni ni rahisi sana. Rahisi sana, yani kwa Wakristo wanaambia tu unamkiri Yesu, unamwamini, unaokoka, unabatizwa, basi umeshaingia huko. Lakini watu wameweka, huyu ameweka dini, huyu kaweka dhehebu, kaanza kuweka masharti fungu la 10, huyu kakuweka masharti ya kuingia, huyu masharti ya kuabudu, huyu masharti ya kufanya nini. Unajua kawaida ya binadamu wanapenda kucomplicate vitu kwa convenience yake. Hawa ni watu wanaosema uongo na kuwadanganya watu. It's just a mere propaganda, haina ukweli wowote. Na hata ukithibitisha, mwambie huyo mtu hiyo nguvu ilikuwa wapi wakati ruzuku hazitolewi? Kwa nini shughuli zilifungwa? Kama kuna mtu anaendesha chama, sio jasho la watu lililopambaniwa ambao ni ruzuku na michango huku chini. Kwa nini ruzuku ilivyokuwa ipokelewi chama kilisizi? Kwa nini hakikulipa mishahara? Kwa nini hatukukiona katika movement na harakati huku chini? Si yupo mlipaji unayesema anatoa hela za chama? Ni ulaghai tu, hakuna hivyo vitu. Mimi nachoamini kwamba chama kifanye uchaguzi wake, kizingatie maoni ya wananchi na kielewe kwamba kikiyapuuza, ninachojua hawatakiacha salama kwa Watanzania walivyo kwa sasa.
Ni kweli kwamba kwa unavyoona, kwa unavyofuatilia mitandaoni na kwingineko, ni kweli kwamba Lissu anaungwa mkono sana na wanachama na watu wa kawaida? Mwenyekiti Mbowe anaungwa mkono na viongozi na hasa wa majimbo, wilaya na mikoa huko.
Mimi siwezi kusema ni nini kinaendelea kwa sababu sijafanya tathmini. Ila kila mwenye akili timamu anajua watu wanataka nini. Kwa hiyo sitaki kufanya observation bila data. Sijafanya hiyo research. Lakini roughly kila mtu anajua anataka nini. Kwa sababu chakula kibaya unakisikia hata kwa harufu tu kinapopikwa, hichi kimeungua. Haya maharage yameshaungua, hata kifanyika hapa nini, unajua. Kwa hiyo asiwepo wa kujitia upofu, kuanzia wahusika wenyewe mpaka watu wanaokwenda kufanya maamuzi, wote wanajua wanachokitaka Watanzania. Watanzania wanachosubiri ni mtu akaze kichwa, alafu amtandike fimbo ambayo hata kaa isahau.
Sawa, tunapoelekea kuhitimisha kwenye hili, maoni ambayo unayatoa si tu wewe peke yako, wako wadau mbalimbali ambao sio wanachama wa Chadema wametoa maoni kuelekea uchaguzi huu na kila mmoja na mtazamo wake. Kuna watu wamemzungumzia Lissu, kuna watu wamemzungumzia mwenyekiti Mbowe, lakini unadhani kuna nini nyuma ya pazia kwa watu ambao mnawazungumzia hao na sio wanachama wa Chadema, hasa mnaomzungumzia Lissu lakini pia wanaomzungumzia Mbowe?
Unajua mijadala huwezi kuzuia kwenye chama ambacho kina wapenzi wengi kama Chadema. Tuseme kweli, ukienda direct chama chenye wapenzi wengi Tanzania, si wanachama, wapenzi wengi ni Chadema, kwa sababu wengi wanaamini kwamba labda kinabeba adhima yao, ajenda zao, maono yao na mtazamo wao. Kwa hiyo hiyo background ndio inayosababisha mijadala inakuwa mikubwa, lakini mijadala hii isipoheshimiwa, huwa wana mijadala wana maamuzi magumu sana. Yule anayefikiri amesimama atajikuta ameanguka, na aliyeanguka atasimama, na kuna uwezekano mkubwa wajumbe wa kupiga kura wasipokuwa makini, narudia tena, wasipokuwa makini, kitaibuka chama kipya cha wananchi kitakachoungwa mkono na wananchi. Hichi cha viongozi kitaachwa viongozi wafanya kazi yao, ili tuone kama wanaweza kufika popote. Kwa sababu sisi ndio tunaofanya kazi huku chini, sisi ndio tuko kwa watu huku, sisi ndio tuko vijiweni, site na kuita, tunajua mazungumzo ya site. Watu wanasema tu tunasubiri watupuuze ili tuwapuuze. Kwa mimi nawashauri sana, huu sio wakati wa kufanya kazi kwa mazoea na kiburi, kwa sababu kuna watu wanaweza wakalia na kuomboleza. Baba wa Taifa alisema hawatapata mtu wa kuwafuta machozi. Na hili lingine kwa wajumbe, wajumbe mnaohusika kupiga kura, msipige kura kwa kiburi. Hakikisheni hata wale wajumbe wengine wanaoingia kwenye kamati kuu ni watu wanaobeba haiba ya chama chenu. Haiba kitu cha msingi. Watu ambao tayari wamejitafuta, wamejitambua kifalsafa, yani ni mtu ambaye tayari anajua kitu anachokisimamia. Pigieni hao kura.